Hiki kinachoitwa kura za maoni kwetu ni kitu kidogo sana. Sisi tuna mambo makubwa ambayo tunataka tuyapiganie kwanza, yakishafanyika ndio tutaenda kwenye huo utaratibu wa kufanya kura za maoni. Tumeshiriki uchaguzi mwaka 2019, uchaguzi wa serikali za mitaa. Wagombea wetu zaidi ya 70% wakaondolewa na vurugu zikafanyika, uchaguzi ukaharibiwa. Kwa hiyo hatukupata vijiji wala vitongoji wala mitaa. Fikiria kwamba Chadema ambayo ilikuwa na vijiji zaidi ya kati ya vijiji 14,000 vya nchi hii, Chadema ilikuwa na vijiji karibia 6,000, lakini ghafla tu 2019 tukaondolewa, hatukuwa na mwenyekiti wa kijiji hata mmoja. Nataka kwa sisi kwa sasa swala la kura za maoni sio kipaumbele kwetu, na tumesema no reforms kama hakuna marekebisho ya sheria yatakayowezesha watu kwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu tumepita chaguzi tatu, 2019, 2020 na yaliyofanyika 2019 yamejirudia tena mwaka 2024, hii 2024. Sasa katika mazingira hayo sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi wa aina hiyo, tupeleke watu wetu wakaumizwe, tupeleke watu wetu wakauawe. Tumesema hakuna uchaguzi kwenye nchi hii. Kama hawatafanya mabadiliko, hakuna uchaguzi kwenye nchi hii na hatutakubali uchaguzi ufanyike. Sio kwamba tutasusa, nataka hili lieleweke. Tunakwenda kushawishi kila mwenye nia njema aone kwamba katika mazingira tulionayo nchi hii tena uchaguzi hauwezekaniki dhidi ya hawa watu tusipobadili mfumo. Kwa hiyo hilo swala la kura la maoni ndani ya chama ni swala dogo tu, kwa sababu sisi tuna mtandao everywhere. Ni kipenga tukikipulizwa, kama kuna taratibu nzuri, watu wetu wataingia na watashinda. Ukizungumza kwamba kuna makundi ndani ya chama kwamba kuna timu Lissu na timu Mbowe, hayo hayapo mzee. Yale yalikuwa ni makundi kwa ajili ya uchaguzi. Kunapokuwa na uchaguzi lazima kuna pande mbili, hata kwenye familia yako. Baba na mama mnagombea, watoto wapige kura. Kuna watoto wataenda kwa baba, kuna watoto wataenda kwa mama. Sisi ni chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema, chama cha demokrasia, na tumeonesha demokrasia. Of course, kama uchaguzi umefanyika, kila mtu ataumia kama upande wake umeshindwa. Kwa hiyo hayo maumivu ni ya kawaida ya kibinadamu, lakini watu wetu kwa sababu ni watu wa demokrasia, baada ya uchaguzi wamerudi kwenye kazi za chama. Tumeitisha vikao vya kamati kuu, umeona kila mtu alikuwepo. Tumekwenda kwenye mikutano ya hadhara, umeona hata watu waliounga mkono upande mwingine walikuwepo. Kwa hiyo haya mambo yamekwisha kuisha. Ukweli ni kwamba hakuna makundi sasa hivi kwenye chama. Kundi letu ni moja tu, kundi la Chadema chini ya uongozi wa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama. Tuna mbunge mmoja, na hii ndio sababu tunasema no reforms no election. Sisi tulikuwa na wabunge 74 uchaguzi uliopita wa mwaka 2015. Ghafla tu wabunge wa Chadema ambao wamefanya kazi kubwa kila mtu anaijua, leo tuwe na mbunge mmoja bungeni. Hii tu inatosha kukuambia kwamba mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi uliopita hayakubaliki na hatupaswi kuwa na uchaguzi wa aina hiyo kwenye nchi hii. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tu ya kutokuwa na mbunge, hata kwa kuwa na mbunge mmoja, hiyo ni sababu tosha inayotufanya tuseme kama hakutafanyika mabadiliko kwenye sheria zetu na taratibu zetu za kusimamia uchaguzi, hakutakuwa na uchaguzi nchi hii.